Mtukufu Malkia wa Jini Kaburi, heshima yako.
Afande, nimekupa jukumu la kuniletea Sanura hapa. Mpaka sasa hivi sijaona majibu. Nini tatizo?
Mtukufu Malkia, nimejitahidi kuhangaika kumtafuta Sanura, sikubahatika kumuona.
Huo ni uzembe. Inakuwaje mtu anatoka kwenye himaya, wewe huna habari? Umenikwaza.
Mtukufu Malkia wa Jini Kaburi, nitajitahidi kumleta Sanura hapa katika himaya yako. Nakuomba unisamehe sana mtukufu wangu.
Niko gizani, sauti zangu zinasikika kwa Jini Kaburi. Hufikiri una wiki, nini wasi ni wasi, tutapiga kelele, Mei atakubali tulipofika hapa.
Vipi?
Kavua nguo yangu.
Nguo sivui.
Naona unataka kupandisha mizimu ya kwetu, si ndio? Kavua nguo yangu. Sisi tunaelewana?
Nguo sivui.
Naona unataka kuchosha sasa, si ndio?
Bora semaje?
Nasema hivi unataka wewe, kavua nguo yangu.
Nguo sivui.
Hey! Kavua nguo yangu mimi baadaye na mtoko. Nataka nitoke. Alafu huyo nguo nimeipania. Kwa hiyo kavua nguo yangu.
Uwe na mtoko, usiwe na mtoko, mimi nguo nishaitinga, amua la kufanya sasa.
Sasa hivi unadharau, si ndio?
Najiona kabisa.
Naomba ukavue nguo yangu.
Nguo nishakwambia sivui.
Ama majibu yako ya shamba siyataki. Sio tunaelewana wewe?
Fanya kama unavyofanya. Wewe si mtoto wa kike. Fanya sasa.
Ujue na kuangalia na kushangaa hivi ndo wewe ama
Ukishamaliza hapo kuongea, na sisi utanyamaza, naomba nipite. Hata kama sio nguo yako kwa wewe.
Wewe nguo yangu naomba ulegeshe, uende katika mizigo yako yote, lakini nguo yangu ulegeshe. Tunaelewana wewe?
Hivyo kibibi kizee, ndani kwangu umefata nini na unataka nini?
Nimekuja ndani kwako, nilichokifuata kipo ndani kwako na ninaondoka nimekiacha ndani kwako. Unasemaje?
Ah, kumbe umeenda kuyaamsha aliyolala, si ndio eh?
Ah, ulikuwa ujue umeniulia mwanangu, alafu tena unashangaa. Unashangaa kitu gani? Mpuuzi mkubwa wewe.
Mpuuzi mwenyewe. Sasa subiri nikwambie, yaani umeachokoza. Kama niliweza kumfanya yule mwanao kinyago chako, sembuse wewe.
Ha, subutu mtu au chimbi dawa.
Sasa kama umeingia kuchukua la kuchukua, yatakurudia mwenyewe.
Subutu.
Huu ni mti usouweza.
Sasa umemweza yule hapa pengine mama.
Nakwambiaje, huu kuta mwingine, hii kanda ya ziwa. Uniambii kwa lolote na yani unibabaishi kwa chochote.
Sasa unashangaa nini nyumbani kwako nimekuja? Na nimeingia na nimefanya ninachokifanya na ninaondoka na umenikuta. Sababu sasa wewe ulikuja sijui usiku, sijui ulikuja saa ngapi, lakini nimekuja mchana kweupe. Unaniona na wewe mwenyewe natoka.
Nakwambiaje, ni kazi bure, una lolote. Mwangalie, kwani mnanitafutia nini nyinyi mnarana katika ukoo wenu? Sikiliza nikwambie, huu mchezo ndio umeanza.
Sasa kama umeanza na usubiri.
Sasa nakwambiaje, huu moto mwingine mmeichokoza kanda ya ziwa. Sasa gambushi inawakuta. Mpo.
Mimi nakwambia kama umemuua mwanangu, sasa na wewe jua familia yako lazima itaondoka tu. Yaani sikuachi salama hata siku moja. Niliweza kuingia chumbani kwako na sasa ujiweke tayari kama unavyosema mwenyewe. Sisi huko Labda upite juu, lakini ukipita chini lazima na wewe sura yako limeangalia wapi? Pua yako imeangalia wapi? Lazima na wewe utaenda tu kwa udongo. Mungu umempa nini wewe? Mpumbavu mkubwa wewe.
Sikuogopi kwa lolote.
Kwani
Nakwambiaje, umechukua vya kuchukua chukua, lakini mimi ndo utanijua Lili vizuri. Nakwambiaje, Lili ndo nani, ndo utanijua. Sitikisiki, sishituki wala sibabaiki. Upo sasa, umeuchokoza moto.
una nini? Una nini wewe? Moto wa nini? Kama umemuua mwanangu, sasa na wewe nitakumaliza na familia yako yote, sikubakishi. Mimi nina uchungu na mtoto wangu vile vile. Wewe umeona raha kabisa kuniulia mwanangu eh? Yaani nilikuwa nakutafuta kwa udi na uvumba, sasa nimekupata rafiki yangu. Kaa vizuri, yaani kama ni dawa ndio inachemka, yaani utanikoma mwaka huu.
Nakwambiaje, umeuchokoza moto. Tutagawana pande hizi mbili, mmoja mochwari, mmoja hospitali. Nenda mwanakwenda wewe.
Wewe ulivyokuja kumuua mwanangu pale, wewe ulikuja usiku, sasa mimi mchana kweupe unaniona eh? Nipo mchana kweupe, siogopi chochote, na nimeingia ndani na nimefanya cha kufanya, na unifanye lolote, mshikaji mkubwa wewe.
Una lolote eti unibabaishe mimi? We ikandaziwa, umeuchokoza moto.
Oh, niko gizani, sauti zangu zinasikika kwa jini kaburi. Hufikiri una wiki, nini wasi ni wasi, tutapiga kelele, Mei atakubali tulipofika hapa, hatutakubali tulipofika hapa. Huu ni wakati wa kujinua, hatuna hofu, tutasimama. Usipige kelele, jini kaburi atakusikia. Tunajita
Uji wako ni bora sana kwangu, kama ulikuwa kwenye kichwa changu. Hivi inawezekanaje mtu nampa jambo halafu anakaa kimya? Nimepeleka jambo langu mpaka leo hakuna kinachoendelea. Inamaanisha ni lini atafanya jambo langu eh? Nimekaa nasubiria nasubiria, siku zinaenda, muda unaenda, unapotea. Hivi huyu ni malkia? Malkia kweli? Ni malkia gani mpuuzi eh? Jambo langu hajafanya jambo lolote, mambo yangu yako hovyo, sielewi nianzie wapi, sijui nifanye nini. Sasa eti leo nimwite malkia, hana sifa gani ya kumwita malkia eh? Ni lini atanimalizia kazi yangu?
Nilitambua pia una wakati mgumu sana, na ndio maana mpaka nikafika hapa.
Haina shida, nitayafanyia kazi.
Nashukuru kusikia hivyo, ila iwe kweli.
Nachotaka mambo yangu yawe sawa.
Usipige kelele, jini kaburi atakusikia. Tunajitahidi, hatutakubali kufa. Pamoja na kelele, tunainuka juu. Mwenyezi Mungu tunakutakasa. Twajua giza, lakini tunang'ara kadiri ya sauti.
Ango Fotini.
Rosie. Hey. Ujambo mama?
Jambo, shikamoo.
Marhaba. I say, umekuwa mama?
Amna.
Yaani juzi tu ulikuwa unaniambia, anko naomba ninunulie pipi, anko pipi. Sasa hivi ndio huyu. Ah, I say, dunia inaenda kasi. Vipi, kwema?
Kwema.
Kwema kabisa.
Kwema.
Nyumbani hawajambo?
Nyumbani wazima wa afya.
I say, safi sana. Umekuwa mama.
Amna bwana.
Nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia jamani.
Ah, basi sawa. Ah, nisalimie nyumbani.
Haya, hamna shida.
Haya.
Haya, kwa heri.
Haya, kwa heri mama.
Haya.
Haya.
Niko gizani, sauti zangu zinasikika kwa jini kaburi. Hufikiri una wiki nini? Wasi ni wasi, tutapiga kelele. Niko gizani, sauti zangu zinasikika kwa jini kaburi. Hufikiri una wiki nini? Wasi ni wasi, tutapiga kelele. Mei atakubali tulipofika hapa, hatutakubali tulipofika hapa. Huu ni wakati wa kujiinua, hatuna hofu, tutasi.